Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu.
Yes, best dressed lady huyu ni Priska Limo, amependeza sana na gauni kutoka Mobeto Styles. Jamani, muende mkamsapoti Hamisa Mobetto. So Priska amependeza kama ambavyo roho yake inapendeza. Jamani, hii ni appreciation post kwenda kwa Priska Limo. Yes, dada mzuri, ana roho nzuri sana. Sitasema amenisapoti wapi na vipi, ye mwenyewe anajua Priska. Kama ataona hii video basi nashukuru sana, asante. So hongera kwake Priska, Mhindi wa Kichaga, jamani, amependeza amazing sana. Ye ni mmoja kati ya watu ambao wamependeza kwenye Huba Huru ya Clouds TV. So baada ya kumwangalia Priska, tunaenda kwa dada mwingine ambaye na yeye ni best dressed, anapendezaga sana na pengine hapati recognition kubwa sana kwenye masuala ya fashion. So huyu ni Mina Ali ambaye yeye ni mwanadada ambaye anapenda sana mambo ya urembo, mambo ya fashion, lakini kutokana na hilo amebarikiwa sauti nzuri murua ya kutangazia. So Mina, hongera sana. Amechagua white, ameenda na white na silver, amependeza, yani amependeza kama njiwa mweupe. So nafikiri unaweza ukaona picha safi, makeup safi, yani kila kitu kinajieleza. So yeye anafaa kuwa best dressed lady kwenye Huba Huru Clouds TV. Na picha moja kidogo na mgeni rasmi hapo ambaye anaitwa Khan Mbarouk. Haya, tunaendelea. So hii ni video ambayo inamuonyesha gauni zuri kabisa alovaa Mina Ali. Nafikiri unaanza kuangalia hapo na kuenjoy. Okay, baada ya kumwangalia Mina Ali, sasa tupo kwa Diva Divana, Lulu Diva. Yes, akiwa na picha hiyo na Khan Mbarouk wakipiga picha, na hawa ndio wameongozana wakaingia kwa pamoja. Leo Khan Mbarouk alisindikizwa na Lulu Diva. So Lulu Diva na yeye ni mtu ambaye siwezi kumuelezea kwenye masuala ya fashion. Nafikiri najua umemuona kwenye video zake nyingi sana, picha zake nyingi sana nimeweza kukuletea hapa na umeweza kuona. So mimi binafsi kwanza nianze na hiyo headpiece. Jamani, hiyo headpiece nzuri ya gold, amazing. Yani Lulu Diva anajua kupendeza na anajua kujishaua bwana. So hongera kwake, kwa kweli amependeza sana. Hii ni Huba Huru. So na hapa ndivyo alivyokuwa akiingia, na unaweza ukaangalia gauni lake kwa uzuri kabisa. Akiingia kwenye ukumbi wa Superdome Masaki ambapo Huba Huru imeweza kufanyika. So amazing abaya hiyo, classic sana. Headpiece nzuri. Yani hivyo kwenye iftari gala mambo ndio yalikuwa kama ambavyo unaona. So hapa wakiojiwa kidogo na kamera za Cloud. So wengine ambao walipendeza kiukweli alikuwa ni Kajala na mwanae Paula. So wamependeza sana. Yes, sana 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 sana, lakini mama yake amemuuliza Paula, kwa nini haufungi? Huyu mama mbona anatoa siri tena? Haya, hii hapa ndivyo walivyokuwa wanaingia kwenye Huba Huru ya Clouds. Huyu hapa ni Paula amevaa hiyo ndio nini hiyo gubeli inaitwaje bwana? Bwana we, madira pambe wherever, lakini amependeza mno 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 mno. Alafu kwa nini mastaa wakivaa stara wanapendeza sana? Haya, Kamshange naye ni moja kati ya best dressed kwa sababu yeye aliamua kuja na utofauti, kwa sababu event ni ya wanawake na yeye anataka kuwakumbusha kwamba wanawake tunaweza jamani. Ndio maana amekuja na outfit tofauti, amevaa koti hiyo blazer, amevaa tai kabisa, kofia, yani yeye yuko full nondo, mwanamke kazi, mwanamke na nusu. So tumependa outfit, ubunifu, very amazing, very stylish. Na hakuwa peke yake, alikuwa na mwingine naye, yule mdada anaitwa Pendo something, I don't know, sitaki kusema jina lake, sikumbuki. So mwingine ni Malkia Karen, ni mmoja kati ya wadada ambao wamependeza mno, single mother jamani. Why single mother lakini Malkia? Haya, single mother kweli, lakini nyimbo imebamba, imenoga. So huo ni mshono, mshono na umbo ndicho ambacho Malkia Karen ameendelea kuzingatia. Amependeza sana sana sana. Ngoja nikuonyeshe na makeup pia, usione amependeza tu mavazi, hata makeup yake pia ni nzuri. So hongera kwa Malkia Karen kwa kupendeza, pole kwa uzuri bibie. So haya, hao ndio best dressed ladies. Huyu ni mmoja kati ya best dressed ladies. Haya, nafikiri ushauona mshono. So tuko kuna mwanadada mwingine ambaye ni mjasiriamali anaitwa Queen V Jack, Veronica Jackson. Huyu ni mmoja kati ya waliopata mwaliko wa Huba Huru na mdada ambaye alifanyiwa interview na kuelezea biashara zake. So kwa mujibu wa tetesi za huko duniani wanasema huyu dada ana roho nzuri pia. So hongera kwake kwa yote hayo. So mdada mwingine ambaye midomoni amekuwa haikaukiwi kwa mavazi ambayo anapendezaga sana, huyu ni Judith Actress, na yeye pia alikuwepo hapo kwenye Huba Huru. So unaweza ukachukua mshono, lakini pia Love Jua Kali hatujapata picha yake akiwa amesimama, lakini tumependa rangi. Rangi ya nguo ni nzuri sana na yeye mwenyewe pia binafsi amependeza. Yaani nasema mastaa wakivaa stara wanapendeza. So mtu mwingine alikuwa na outfit unique sana na colors unique ni rais wa first year. Kiukweli hii nguo akikaa unaweza usiielewe au ukaiona kwa uzuri wake zaidi, lakini alivyosimama, wow, nguo ni nzuri, amependeza, very thoughtful of her. Kwa hiyo hiyo ndio outfit aliyoichagua kwenye iftari gala ya Huba Huru ya Clouds TV. So hongera kwake kwa kuweza kuwakilisha ma TikToker kwamba na wenyewe wanaweza wakaonekana, ma content creator wanaweza wakaonekana na wakapata recognition. So hongera kwa mafanikio yote ambayo ameyapata, na hii ndio muonekano wake. Ehe. Yani tumependa kwa kweli, nguo ni nzuri, binafsi nimeipenda sana. So huyu hapo akiwa kwenye kamera za Clouds akipiga picha tofauti tofauti na wageni wenzake waalikwa kwenye Huba Huru Iftari Gala. So huyo ni rais wa first year, lakini tusimuache MC of the night. Huyu ni Ziza Malik, amependeza sana sana sana, na hiyo abaya yake white and gold amependeza mno, lakini pia alikuwa na oji oji kidogo hapo kwenye mambo ya red carpet, na alikuwa na muoji muojiji, yani muojiji anaojiwa. So hongera sana kwake. Ngoja nikuonyeshe outfit yake tena kwa picha nyingine nzuri, tabasamu nzuri, makeup nzuri. Yani mastaa wanajua kupendeza jamani, watu maarufu kwenye hizi stara, mbona mnabaluza sana? Mbona mnabaluza hivi hivi hata kwenye mishono mingine pia? Maanake kwenye hizi bwana mmejua kupatia. Yani hii Ramadhani watu wamejua kupendeza, watu wamejua kudamshi, wamejua kubaruza, wamejua kutumia gharama kwenye nguo. So baada ya kumuona Ziza, tunaenda kwa mdada huyu hapa, ni yeye alichagua color blue pia. Hii ni bubu nzuri, bubu dress nzuri sana, amependeza mno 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 kama ambavyo unamuona. Amemetisha na rangi ya clouds, basi raha tupu, yani ili mradi tu watu wamependeza. So huyo naye alikuwa best dress, lakini pia Dahu Official na yeye pia alikuwepo. Yeye alikuja na black na gold, so alipendeza pia. Tumependa outfit yake ni nzuri, black and gold. Hongera kwake. Lakini pia alikuwa ni mmoja kati ya wazungumzaji na kuhamasisha wanawake tuwe pamoja, wanawake tuwe na umoja, wanawake tunaweza. So asante kwa kuangalia video hii.